Marekani. Tuna utajiri mkubwa sana. Mliomsikiliza Habili leo mnaweza kuona ni jinsi gani tumeibiwa na watu wachache sana. Tutoke tarehe 9 tuichukue nchi, tuombeane, tushikamane, tutiane moyo, tusonge mbele. Sisi ni wamoja, tusigawanywe na itikadi yoyote ile. Tanzania kwanza, vitu vingine vyote baadaye. Asanteni.
Karibu Happiness.
Habari.
Mimi nilizani ni mwanamke. Happiness. Karibu.
Nimeiba simu hapa ya dada niweze kusikiliza.
Sasa mwe makini sasa mtatongozwa. Tuendelee.
Sawa. Sasa asante.
Karibu. Changia. Kweli umeiba simu eh. Hii simu ya wizi ndio madhara yake hayo. Naona neti yake, ngoja tumwachiache kidogo hapo achangie mwingine. Simu ya wizi. In charge, karibu.
Sama, habari ya saizi bwana, nafahamu ni tuko poa. Mimi niende moja kwa moja kwenye kuchangia kwa ajili ya kuokoa muda na ndugu zangu wengine wachangie. Bwana, ama primitive wametuumiza sana, na nimpongeze Abili. Abili bwana, kati ya watu ambao kwenye nchi yetu wamekuja kwa muda sahihi na wamekuja na hoja sahihi ni huyu jamaa, kwa sababu Sama, tukumbuke wote, kabla ya tarehe 29 tulikuwa tukikaa kwenye live zetu tulikuwa na mtazamo fulani ambao tulikuwa tunaujadili na kuusema, lakini alivyokuja Abil amebadilisha, yani tumepata mada na hoja zingine mpya, kitu ambacho Sama mi ni kuombe, na kwa sababu Abili anavyokuja hapa anakuwa na muda mfupi sana na kunakuwa na vurugu nyingi za ma primitive, jinsi anavyohangaika kumshusha na kufanya nini. Tusipate muda wa kwanza kuchangia vile vitu ambavyo watu wengine wameposti, kwa sababu hiki tunachokifanya tunafanya kwa ajili ya Tanzania. Kila mtu kuna kitu anakifanya kwenye sehemu yake, na kama
Hiyo kweli, hiyo kweli, hiyo kweli, hiyo kweli. Saizi hatutaruhusu zile vitu ambavyo vimepostiwa. Hiyo nimekubaliana na hata Nuruvazi alisema ni kweli. Mimi nilikuwa tu sijaisikiliza, ndio maana nilikuwa nataka nisikie sikie, nilikuwa sijaenda kwa Mange Kimambi. Ni kweli, lakini mara nyingi napenda kwenda nasikiliza. Ni kweli, ni kweli. Saizi hatutaruhusu. Hata wale wanaoandika chini taarifa hatutaruhusu, sababu wengine waongo tu.
Ni sahihi kwa sababu bro, iko hivi, kama kuna mtu kaposti na mwingine kaposti kingine na mwingine kaposti kingine, hivyo vitu vyote tunafanya kwa ajili ya kuhakikisha tunafikisha message kwa jamii, kila mtu kwa sehemu aliyopo
Ni kweli. Inabidi tulete kipya.
afahamu. Kwa hiyo wanaoku hapa tumekaa hapa, kuna muda akija Abili hapa tunakuwa zaidi ya watu 3,000 na Nuruvazi anaunganisha na watu wengine huko Instagram kunakuwa 1,100 sijui anaunganisha. Ukiangalia TikTok ambazo zimeunganishwa wote wanaangalia. Mimi nikwambie ndugu,
Jana tulikuwa 10,000.
nikwambie bro, huko mtaani ukitoka kwa watu wale wale wajinga ambao kila siku wanaitwa ndo wapumbavu ndo wajinga ambao ndo kila siku tunahangaika kwa ajili ya kuhakikisha kuna vitu tunavifanya kwa ajili ya kuchangia nchi yetu. Kila siku tunabanwa, kila siku tunakabwa. Yaani kuna mtu kwa anasikiliza video anasema bwana, wewe umesikiliza kuna kijana mmoja hivi nasikia anaitwa sijui nani, anashindwa hata kutaja jina. Nasikia anatoa nondo za ajabu. Kwa mfano tulikuwa tunasikiliza jana, leo nilikuwa nasikiliza kuna mtu ananiambia, anasema bwana, sijawahi kusikiliza kitu ambacho kumbe hii Tanzania tajiri namba moja ni fulani na sio Mo kama ambavyo watu walikuwa wanafahamu na sio Bakhresa kama ambavyo watu walikuwa wanafahamu, na utajiri wake wote ni kwa ajili ya kujiibia nchi yetu. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hii platform tulionayo sisi na hii lazima iende hivi hivi kama ambavyo ilikuwa inaenda, kwa sababu kuna kipindi hata tuliwaza kwamba iende si wapi iende wapi si, lakini naona huku kama tumepata nguvu kubwa sana. Hiki kitu tusikiache, kiendelee kuwa kikubwa na tuendelee kuvifanya. Lakini kitu kingine ambacho nilikuwa nawaza kwa haraka haraka, Abili sielewi kama itampendeza kwa sababu akaunti yake wanaichezea sana. Akiona kama kuna kama itampendeza awe na akaunti mbili ili akichezewa awe na uwezo wa kuingia na akaunti nyingine, au kama anaweza kuendelea kuisecure ile ile akaunti yake itakuwa ni bora vile vile, ili tuendelee kuna nini. Alafu kitu cha mwisho, Sama, natamani niongee vichache na niwape na nafasi watu wengine. Hawa watu ambao tunapanda hapa, kwa mfano kama akina One Love anapanda anaomba followers. Hapa kuna watu 3,000. Hivi kama nyie kweli ni waungwana wa hii nchi na mnaipenda hii nchi, tunaomba kabisa, tunaomba followers kwa ajili ya One Love. One Love baadaye aingie kwenye live. Hivi hujui kwamba inawezekana hata hiki kitu kingine kesho utakikuta kwa One Love kinaongelewa? Alafu tunaomba hapa followers, ni mtu hata ifollow hapa. Iko zaidi ya 3,000 aifollow hapa. Hii ni mtu gani hii Sama? Au ndio hii ni mtu ambaye inakuja kutushusha? Kwa sababu kama wako na sisi, kwa nini washindwe kufollow hii account ya yani amepanda ngosha pana anaomba followers. Tuna follow watu tuko 600 tu, anakuambia hii account yangu mpya tu follow. Wana follow watu 600. Haya nyinyi hapo mmekaa mnafanya nini? Sio mko kwenye kundi hilo hilo la watu wale wale ambao mnakuja tu hapa kuripoti account zile zinashushwa, au mnafanya kazi gani?
Ni kweli.
Mko watu 3,000 mnashindwa kufollow watu 1,000 tu account.
Sababu kama leo wamepigwa nyundo wengi, inatakiwa at least kesho wawepo kwenye live hata wanne watano hivi. Wamepigwa nyundo.
Yes.
John wamempiga nyundo, nani wamempiga nyundo wote.
Sama,
Wote. Ngosha wamempiga nyundo.
hizi account itakiwa kwa mfano hata ukitangaza tu kufollow ndani ya dakika moja tu follow watu 1500 ndani ya dakika, huyu mtu ashuke kesho aweze kufungua live ili tuendelee kupata madini na vitu vingine. Hivi nyie mnaipenda kweli nchi? Mnaipendaje nchi? Mnashindwa kufollow. Yaani wewe ukifollow hapo, ukifollow unapata hasara gani? Haya, kilichokuleta hapa ni nini? Au kimekuleta kuja kulipost account? Sababu bwana anashuka bwana, wanauzi hawa wajinga, wanauzi. Hii ni mitakataka hii.
Okay bana, umeeleweka. Watamfollow. Mfollow One Love hapo kesho afungue live na John naye kesho tutabidi tumpigie debe naye afungue. Maana wamewapiga nyundo wote. Mida naona ina
No, nani Sama tuweke nani, tuweke clear hapo. Nani ametumia kauli ambayo takataka, hiyo sio kauli nzuri sana. Tuwaombe followers kwa sababu watu wanaokuja hapo kwenye live wanakuja kwa mapenzi, umeelewa? Kwa hiyo kuclear tu hicho kitu jamani. No, sio takataka, nyinyi sio takataka, ila tunahitaji follow nani, mtu follow kwa sababu ya kukomboa nchi. Follow hizo account ambazo ni za muhimu. Tafadhali sana follow hizo account kwa sababu tunawahitaji sana, na sasa hivi attacking ni kubwa sana. Kwa hiyo tukisema tunahitaji muwa follow, followni, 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 followni. But msameheni ndugu yetu, nyie sio takataka, nyie ni watu wema.
asitumie lugha kali.
Hizo kauli sio nzuri kaka. Ngoja tukuombe msamaha hapo umeteleza. Hawa ni watu ambao inatakiwa kuwaomba, kwa sababu follow ni mtu anaamua yeye mwenyewe, ila kwa mpenda nchi atakuja na kufollow. Kama mtu kama Sama tunamhitaji sana kipindi hichi. Mimi nitazidi kuwasisitiza followers wangu wote, mfollowni Sama kama jinsi mnavyo, kama mlivyo ni follow mimi, mfollowni sana, kwa sababu ila hivi ndio ambayo inatumika sasa hivi kwa asilimia kubwa kwa ajili ya kuconnect watu. Tafadhali sana fanyeni hicho kitu, followni wote, followni kwa mapenzi yenu.
Ile akaunti yangu kubwa imepitiwa ile.
Ya, followni sana kwa mapenzi yenu, nyie ni watu wa muhimu sana kwetu na tunawahitaji sana. Mapinduzi bila watu hamna kitu kingine. Tafadhali sana. Sama, endelea.
Okay jamani, mtaptapu makopa. Abili amesema anarudi muda si mrefu saizi. Ilikuwa ametoa karibia kama dakika 50. Saizi inaonekana kama ndo zinaisha hivi. Sasa hivi ataingia aendeleze zile nondo. Kwa hiyo ndo kama hivyo tunaendelea na maswali pamoja na maoni. Karibu Mr. Fares. Dakika mbili mbili jamani, faster faster, watu wako wengi. Na nyie wengine nao wapandisha, ukipanda tu nazima mic
Yeah. Okay.
ili kuokoa muda. Akitoka unaunga huyo unaunga huyo, lakini akiwepo Abili hapo mjue kabisa Nuru Vaz peke yake. Jamani, mfollow huyo One Love na Nuru Vaz hapo, mfollow. Karibu Fares.
Asante. Kwanza guys, mi samahani sana, naomba kutanguliza samahani. Nilikuwa naomba pia mnifollow. Siku ile mlinifollow ikawa imebaki watu kama 400 hivi. Nashukuru sana kwa wale ambao mlinifollow siku ile last time. Kuna watu kama 660 na hivi. Kwa guys like watu kama 400, 300 na hivi. Naomba guys kama mnaweza mnifollow. Naomba lakini kufikisha hiyo ya 1000. Lakini pia nina kitu cha kuchangia hapo kwamba Nilikuwa naangalia angalia, nilikuwa na ile ripoti, nilikuwa napitia pitia ripoti ile ya aliyokuwa anaisoma brother Habili hapa ya nani State Department. I say of course, yani unaweza ukaona ile kuna page ameisema hapo, page number 9 hajaisoma, lakini ukiisoma hapo yani mpaka unaumia kwamba kwa kweli ni ina specify kabisa kwamba nani ambaye ametoa order kifanyike nini. Umeona kwamba Samia ndo mtoa order anayeamrisha watu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kumbe kila chochote kinachoendelea kuna mtu anayetoa order ya mambo hayo yafanyike. Inaumiza sana, alafu unakuta unapata watu bado wanashabikia, wanasema kwamba wao watakuwepo kupingana na watu wanaoandamana.
Alafu wewe Fales umeweka private, watu wanasema mbona wakikufollow hawakupati.
Guys,
Wewe mwenyewe ndio una matatizo.
oh. Basi nafanya hivyo sasa hivi naitoa basi. Ya, lakini mimi kwangu ilikuwa ni hilo tu kwamba tutoke jamani, tuhamasishane, tutoke, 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 alafu naamini mambo yataenda vizuri. Twende wote kwa pamoja.
Pelo funga mic, wewe Pelo funga mic. Kuna wengine mnakuwa mnaweka request lakini sio mnazibonyeza bahati mbaya kwa sababu mnapanda mnakuwa hamna taarifa kama mmepanda. Sijui mmelala. Kama huyu anaonekana hayupo kabisa, hayuko na sisi. Hebu ngoja utoke. Okay, endelea Mr. Fales. Malizia dakika moja.
Ya, nilikuwa nasema kwamba tutoke kwa pamoja, tuhamasike kwa haya yanayosemwa kwamba kweli nchi imekuwa imemilikiwa, imekuwa ni kitu cha watu wachache. Ukiona kwamba mtu anaenda kwenye kampuni kuomba hela kwa ajili ya kwenda kufanya mambo yake binafsi, maana yake ni nini? Maana yake kwamba sisi anatuona hatuna maana, ndio maana wanakuwa na ujasiri wa kututukana, wa kutujibu vyovyote wanavyotaka. Kwa nini? Kwa sababu hatuna thamani kwao. Lakini kama tungekuwa tuna thamani, wasingekuwa wanatujibu, wanatutukana, wanatuambia jinsi wanavyojisikia. Mimi binafsi naumia sana, lakini napenda pia tuhamasishane. Ukiweza jamani, haya mambo mimi nimemdownloadia kabisa TikTok mama yangu anaangalia, anasikiliza, anamsikiliza Habili. Ukiweza kumshawishi mtu yeyote mmoja tu au wawili, naye atamshawishi mwingine. Hivyo tu guys, nilikuwa naomba
Okay, asante sana. Basi jamani, mnadhani mtamuona hapo huyo Fales atakuwa
natoa private follow me.
ameitoa private yake, mkamfollow hapo. Okay, karibu nani? Honest, karibu.
Shukran sana, nadhani nasikika vizuri.
Hapo nasikia.
Naomba nianze kwa kuhamasisha. Kwa upande wa kuhamasisha, ili swala la tumehamasisha sana kiufupi kuhusu kutoka.
Karen zima mic. Wewe Karen.
Huyo mtu ambaye hatokuwa na nia ya kutoka hiyo tarehe 9 atakuwa ni mtu mpumbavu sana katika hii dunia. Lakini kingine ambacho nilikuwa napenda kukihamasisha kwa hiyo siku, ndugu zangu, kila kona, kila mtandao wa kijamii muda huu ukipita unakutana na nondo za kutosha. Sidhani katika nondo zote hizo utakosa neno, utakosa kitu ambacho utaandika kwenye bango lako, uonyeshe nia yako, uonyeshe unachokihitaji. Tafadhali ni sana. Cha kwanza hicho hilo swala la mabango. Swala la pili ambalo nilikuwa naliomba na nimeandika sana hapo chini, nilikuwa naomba zile kesi zile ambazo Habili amezitaja, nilikuwa namuomba brother nani Nurvazi, kwa kuwa namfuatilia sana akaunti yake ya Instagram, aziorozeshe zile kesi katika document yoyote, awe atume afanye kama ku screenshot ya post ili kila mtu aweze kusoma kwa muda wake, afuatilie. Kingine cha mwisho kuhusu lugha za matusi na kuhusu kushare vitu ambavyo vitakuwa vimeshapostiwa. Asilimia kubwa ya watu wengi, huwezi mkuta mtu anatumia Instagram, anatumia TikTok, anatumia labda na X ambayo ni Twitter kwa pamoja. Kwa maana hiyo, kama ile video ya Mange Kimambi ilivyopostiwa hapa, kuna mtu anatumia TikTok tu. Kama hapa brother aliotoka amesema amemuunganishia mama yake nini? Amemuunganishia mama yake TikTok. Huyo mama hiyo video ya Mange anaipataje? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kama ni muda tatizo, mwambie mtu muda ni tatizo, lakini usimzuie kushare kitu ambacho anahitaji kushare. Otherwise labda huyo mtu anashare kitu nje ya mada au amekuja kuvunja watu moyo. Lakini kiukweli naomba hilo swala liangaliwe kwa mara ya pili, kwa sababu watu wengi wanatumia tu TikTok. Yule brother aliotoka hapa akatukana watu. Hichi tunachopigania hapa ni uhuru na kulinda rasilimali zetu hizi zinazoliwa. Uhuru wa kujieleza, uhuru wa kuishi. Sasa wewe unavyokuja kuomba mtu akufollow, unaanza na lugha zako ngumu. Huo ni uhuru. Mimi naweza nikaamua kusikiliza na nisikufollow. Naweza nikaamua kusikiliza na nisishare. Lakini naweza nikaamua nikasikiliza na nikacomment. Naweza nikaamua nikasikiliza na nikaomba nichangie. Huo ni uhuru. Mimi nadhani nitakuwa nimeshamaliza. Asante.
Okay, asante sana. Ni kweli jamani, mkija hapa mtumie lugha nzuri. Karen karibu.
Asante. Mi naomba niende direct kwenye pointi. Maandamano ya tarehe 29, tulipata changamoto ambayo tuko duniani kutoa chochote kwa ajili ya kuwashika mkono mashujaa wetu kama maji, etc etc. Mimi nimefanya pia kwenye mahospitali pindi niko Tanzania, kumhudumia mtu anayekuja kwa emergency inakuwa ni changamoto kama hana pesa. Kwa hiyo nilikuwa nafikiria kwamba kama kuna uwezekano wanaoweza kutoa kudonate kitu chochote kile waweze kudonate kwa watu maarufu, kama anaweza kaorganize kama Nuruvazi awe anayo account ya emergency pesa. Kama kitatokea chochote wanakuwa tu wanamface direct kwamba mashujaa wanahitaji maji, kwa hiyo ya maji yanapatikana kwa wakati. Kuna mashujaa labda amejeruhiwa au hivyo, inahitajika pesa, wakimtumia picha kama proof na yeye ana authorize hela. Mimi nilikuwa nafikiria kama itapendeza kuwepo na akaunti ambao tuko duniani tunaguswa tuweze kutoa chochote, tushiriki kusupport mashujaa zetu kwa njia hiyo. Asante.
Nafikiri kwenye swala, ngoja nikujibu straight kwenye swala la account sama, ngoja nimjibu swala la account. Mimi nimekuwa nakwepa sana hizo mambo. Kwanza sasa hivi watu ambao wanaitwa wanaharakati ambao wanapambana kusaidia watu ni watu ambao wako targeted. Umeelewa? Kwa hiyo mtu kutumia namba yake cha kwanza ili watu wengi waone, cha kwanza ile ni kurisk kwanza namba ya huyo mtu. Umeelewa? Mimi mwenyewe najitahidi sana saa nyingine ukiona nimerisk ujue kabisa kwamba kuna critical condition ya mtu. Sawa? Kwa hiyo tunaenda kwa mfumo wa kujificha ficha hivyo hivyo, lakini ni very risky na ni hatari sana. Yaani hata hiyo account yenyewe ni hatari mno. Kwa hiyo wengine tuna riski kwa sababu ya unakuta saa nyingine mfano kama juzi nimechangisha watu kumtoa mtu ambaye amefanyiwa operation, alipigwa risasi ya tumbo, unanielewa eh? Sasa bahati mbaya wamemfanyia operation, wamekosea, imebidi wafumue tena kwa sababu kidonda ndani kilikuwa kina nani. Yule mtu alikuwa anapoteza maisha. Ikanibidi sasa kwa huruma tu niende nikaanza kuchangisha, na sasa hivi ameshafumuliwa. Kwa hiyo hatuwezi kuriski hivyo. Swala la michango acha twende hivyo kama vipofu kwa sasa hivi kwanza. Unanielewa nani sister? Kwa hiyo sio kwa ubaya, lakini kwa sasa hivi hatuwezi kutoa namba ya mtu yoyote kwa ajili ya kunani akaatakiwa. Sasa hivi watu, serikali yenyewe iko serious sana, inaua watu, unanielewa? Kwa hiyo hatuwezi kuwaweka hadharani wakananio wakapigwa kizembe namna hiyo.